Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao unakuwa unasikiliza na kufuata matangazo yetu ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Tafadhali make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukafollow pia page zetu na kwa ni jambo la maana sana. Na ni kwamba mkutano mkubwa ama mikutano mikubwa ya Injili ambayo itafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia tarehe 30 za mwezi huu wa 9, ambako itahudumiwa na mtumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani. Itafanyika jijini Bukavu pamoja na Kamanyola, na itakuwa ni chini ya Rehema Deliverance Ministries ambayo itakuwa inakuwa na nguvu za kipekee. Kwa hiyo watu wote mnahitajika kuweza kushirikiana pamoja ili kuweza kufika, kuweza kupata huduma ya za kimungu, kuweza kufunguliwa, kutabiriwa. Inakuwa ni jambo la maana sana. Hii itafanyika mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9 pia. Mtumishi wa Mungu kutoka Marekani Rehema Ilondo atakuwepo pale pamoja na Reverend Pastor Ilondo Dunia. So mnahitajika wote ili uweze kubarikiwa. Ni kwamba Makonda ameweza kuonekana. RC wa Arusha Makonda kwa mara ya kwanza kabisa aonekana na kupewa pongezi na wananchi kulingana na jinsi ilivyokuwa ikisemwa dhidi yake na jinsi inavyozungumzika kuhusiana na yeye kutokuonekana kwa muda mrefu baada ya kuzaa na ya kuleta majungu, tuseme ni majungu mengi sana kwa mitandao ya kijamii, majungu mengi mtaani, majungu mengi ndani ya Arusha. So imekuwa iko ni swala la kipekee la tofauti sana, lakini kwa mara ya kwanza kabisa RC Paul Christian Makonda ameweza kuonekana na hivyo kuwaacha watu midomo wazi, zaidi sana kwa wale ambao walikuwa wanamwombea mabaya na wameweza kubaki midomo wazi na kujiuliza inakuwaje kwamba huyo mtu ameonekana tena. Lakini kwa wale ambao ni wapenzi wake ambao walikuwa wako na machungu dhidi yake, ambao walikuwa wako na mwombea masaa yote wakitamani kuona wapi RC Makonda yupo na anafanya kitu gani, na hizi habari ambazo tuko tunazipata ni habari za ukweli ama zina mapungufu ndani yake. Kwa hiyo ziliwafanya watu wale wa karibu sana na Makonda ambao wanampenda, ambao wanathamini uwepo wake kuzidi kumwombea, na hivyo yeye mwenyewe kuweza kuonekana na kujaribu kuzungumza na watu kile ambacho kimekuwa kikizungumzika dhidi yake. Lakini kama inavyoeleweka, na Makonda mara nyingi sio mtu wa kujibu matukio ambayo yanasemwa dhidi yake alafu yakiwa yako negative. Hapana, mambo ambayo yeye huwaga anafanya mara mingi ni yale ambayo yako positive. Kama hivi kwa ajili ya kuwatetea wananchi ambao wako wanahangaika, kwa ajili ya kuwatetea wananchi ambao wanadhulumika, wananchi ambao wananyimwa haki, wananyimwa sheria, wananyang'anywa mali zao, ambao tuseme ambao wale watu wakubwa, wale samaki wakubwa kubwa wanawanyanyasa. Kwa hiyo hivyo ndivyo yeye huwaga anajitokeza katika matukio kama hayo na kuyazungumzia na kutetea raia ambao wananyanyasika. Na kwenye clip za mwanzo mwanzo Makonda amekuwa akiyazungumza haya kuhusiana na wale wabaya wake ambao wako wanamtafuta, ambao wako wanamwinda asubuhi, mchana na usiku ili kuweza kuyaondoa maisha yake kwa njia yoyote ile. Aliwahi kuzungumza kwamba kuna watu wanamtafuta, wanamtegea sumu, kuna watu wanamtafuta kwa risasi, kuna watu wanamtafuta kwa uchawi, kwa njia zote zile. Lengo ni kutaka tu kumwangamiza, kumpoteza RC Paul Makonda. Lakini yeye kwa uwezo wa Mungu, bado yuko anapumua, na anasema kwamba bado ataendelea kupumua kwa sababu pumzi na uhai wote ni mtu mmoja pekee ambaye anavitoa na ni Mungu pekee yake. Vyote vinatoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Kwa hiyo Hatishiki, haogopi na atazidi kusonga mbele na kufanya kazi yake ya kuwatetea raia ambao wako wanateseka ili waweze kupata haki yao na kuweza kukamilisha baadhi ya miradi ambayo watoto wa Arusha wanahitaji ili kuweza kupata mambo ambayo yatakuwa ni mazuri kwa ajili ya maendeleo ya Arusha pamoja na maendeleo ya Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa katika wakati wa kipekee sana, maana unajua rais, swala kama hizi zinapokuwa zinakuja, rais pia anajikuta yupo katika wakati mgumu na wakati wa kipekee wa mateso ya ndani kwa ndani, kwa sababu ni masuala ambayo yanakigusa chama, masuala ambayo yanafanya chama kiweze kupata misukosuko. Kwa hiyo kama yeye mwenyekiti wa chama atashindwa kuwa strong na atashindwa kusimamia misingi mizuri ya chama, basi itafikia wakati wanachama wako wao wanaanza kulana meno na mwisho siku chama kinaingia katika migogoro ya ndani, na hivyo moja kupelekea chama kuvunjika, ama pili kupelekea wanachama kukiama chama, kitu ambacho kitakuja kuaffect chama katika uchaguzi ambao uko unaandaliwa. Maana siasa ni kufikiria namna ya kuongoza na namna ya kuishi katika uongozi ili chama kiendelee kudumu. Ndizo siasa jinsi zinavyokuwa ziko zinaenda, lakini endapo watachukua azimio la kusema kwamba kuachia mlango wazi watu ambao wako wanavuruga chama, ambao wako wanavurugana wako wao wanachama ndani ya chama, kuna namna, kuna njia kubwa sana ya kuweza kupoteza chama, na hivyo itakuwa ni balaa sana kwake kuona chama kina katika mikononi mwa Mama Samia Suluhu Hassan. Itakuwa sio picha nzuri, sio ishara nzuri, na ni dalili tu za ambazo haziridhishi. Kwa hiyo amejaribu kuweza kuyatatua haya mambo, kuhakikisha kwamba anawaweka wanachama wote fasi moja na kuweza kuwaonyesha njia ambayo wanatakiwa waifuate ili kuendeleza kukidumisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama ambacho kimefanya serikali ya Tanzania ya Tanganyika kipindi hicho kupata uhuru wakati kinaitwa TANU, na hivyo kubadilika kuwa CCM, na kuunganisha pia Zanzibar pamoja na Tanganyika, na hivyo kuendelea kusimamia misingi ya nchi ya Tanzania. Ndio hicho ambacho Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa yuko nakifanya na ameweza kufaulu kwa kiasi fulani katika huu mgogoro wa Makonda ambao ulianza kuleta sura nyingine ambayo sio nzuri, na hivyo kufanya kwamba chama kuanza kuyumba, lakini amesimamia vizuri chama na ameweza kuwaunganisha wanachama wa CCM, kuwaweka pamoja licha ya maneno ambayo yalikuwa yanaanza kuja kuja, na hivyo kufanya chama kusonga mbele na wanachama kurudi katika mstari, kuendelea kuwa watiifu na waaminifu ndani ya chama na kuendelea kukitumikia chama pamoja na kuitumikia serikali teule ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kuwapa huduma wananchi wa nchi ya Tanzania, licha ya yote ambayo yameweza kutokea. Kwa hiyo hiyo ndio upande wa serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Wamekuwa wakisimamia hivyo na wanahakikisha kwamba kila kitu kinasimama, kinakwenda sawa jinsi yeye mwenyewe rais anavyotaka kiende. Maana ingetokea kwamba anaacha ile hali jinsi ilivyokuwa inaanza kuwa inapanda, pressure jinsi ilivyokuwa inaanza kupanda kwa wananchi, pressure jinsi ilikuwa imeshaanza kuingia ndani ya serikali yenyewe. Wanachama wako jinsi walikuwa wameshaanza kuangaliana kwa jicho la kipekee, jicho la kuiba, jicho la kwa nini kwa nini. Kwa hiyo ingefika hatua kila mtu anaanza kuwa na uadui na mwingine, na hivyo kuweza kukiangusha Chama cha Mapinduzi.
So Makonda yeye sasa hakuweza kuzungumzia bifu ama kucreate bifu upya, kuwachota vidole kina fulani na fulani ambao wameweza kuzizungumzia hizi taarifa za Makonda kwa nia mbaya, ili aweze kuonekana kwamba anachafuliwa ama anazushiwa kifo ama amewekewa vitu ambavyo vitamharibia CV. Yeye alichokifanya ni kuweza kukutana na wananchi na kuweza kusalimiana na wananchi, na wananchi wakampa pole pale, pole mheshimiwa, pole mheshimiwa, na karibu tena kwenye ofisi yako, endelea kufanya kazi zako. Watu pekee ambao amekuwa akiwaamini sana ni wananchi wa kawaida, tofauti na jinsi wanasiasa wengine wanavyokuwaga kwa karibu na wanasiasa wenzao na hivyo kushindwa kuwajali wananchi. Lakini yeye ni kama ana ile damu, ana ile damu ya kuongoza kama alivyokuwa hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni mkuu, ni rais wa Tanzania, na hivyo kuweza kumpa nafasi Paul Makonda ya kuonesha kipaji na uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo naye pia yupo katika ile misingi ya kimagufuli Magufuli hivyo, ndio maana unakuta kwamba anawajali sana wanyonge na wanyonge pia wanampenda sana Paul Makonda, kiasi kwamba jambo lolote lile baya ambalo linaweza likamtokea Paul Makonda, so inakuwa iko ni rahisi sana kwa wananchi kukaa na kupiga magoti na kuweza kumwombea, kisha kusubiria miujiza ya aliye juu, maana yeye ndiye mweza wa yote, muumba mbingu na ardhi, anaweza kasaidia na swala likaenda sawa. Kwa hiyo Makonda ameonekana na amezungumza na wananchi na pia amepewa pole na wananchi na ameahidi kuendeleza miradi na kuendeleza kuchapa kazi bila kusikiza maneno, bila kufuata kina nani wamesema nini, wamepanga nini dhidi yake, maana ni mwanasiasa ambaye anaelewa kwamba ndani ya siasa michezo michafu yote kama hii inawezekana. Zaidi sana siasa zetu za Afrika, michezo michafu kabisa ni swala ambalo linawezekana, halina kipingamizi. Watu wanaweza wakakublock katika njia zozote zile ili wao waweze kujitafutia credibility mbele ya kiongozi mkuu. Wanaweza wakakutakia mabaya, wakakufanyia hivi ili wakuchafua mbele ya wananchi. So kwa Afrika yote hiyo inawezekana, na yeye pia Makonda yote haya anayajua na ameyazungumza kwamba yote yanawezekana. Kikubwa tu ni kwamba yuko salama, yuko mzima. Kwa hiyo wananchi kwa pamoja kuendelea kumuunga mkono, kuendelea kusapoti kazi ambazo yuko anafanya ili kuweza kusonga mbele zaidi na kuijenga Tanzania mpya. Arusha sasa hivi ni mji mkubwa na unazidi kuingiza watu wengi sana tofauti na miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo Arusha imekuwa ni kitovu cha utalii pia ambacho wageni wengi wanakuja kutoka nje, wanakuja Arusha kwa ajili ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, Moshi, na pia Arusha, mkoa wa Arusha, mkoa ambao una madini mengi, uchimbaji wa madini katika vitongoji vyake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kiko na sababu ya kipekee ya watu kujaribu kumweka chini Makonda ili kuweza kumlambisha mchanga, aonekane kwamba hafanyi chochote, hana kazi yoyote ambayo kunafanya kwa Arusha, ili kumtengenezea CV mbaya na aweze labda rais aweze kumtoa nafasi ile, ila kwa uwezo ambao Mungu ameonyesha na amemsaidia Makonda na yupo ili limethibitisha, maana ameonekana. Na kama jinsi unavyokuwa uko unatizama, huyo ndiye mwenyewe Paul Makonda, RC wa Arusha, akiwa anasalimiana na wananchi na kuonyesha dalili nzuri kabisa kwamba yuko hai na bado anaendelea kuchapa kazi na ofisi yake bado inamhitaji. So hii ni Baraka1 TV ambao tumekuletea hizi hapa, na asante sana kwa kuwa Uko karibu na sisi. Kwa pamoja tunazidi kuungana, kwa pamoja tunazidi kuisongesha mbele B1 TV. Nyinyi ndo watu pekee muhimu ambao mnatufanya tuweze kuendelea. So ili kuwa kwanza kuwa napata hizi taarifa ni hivyo hivyo tu, make sure kwamba una like na una subscribe B1 TV, na kwa ni jambo la maana. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one in town DJP. Endelea kupata matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inakuwa ni jambo la maana sana. Chao chao, tukutane pia wakati mwingine. Lakini pia usisahau tena, usisahau kwamba kuanzia tarehe 30, 31 na kuendelea, mtumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani Prophetess Rehema Ilondo atakuwa nchini DRC kwa ajili ya kuweza kuhudumu, kuwahudumia watu kwa kuwafungua, kwa kuwaponya magonjwa na mambo mbalimbali, kwa sababu ni mtu mwenye karama kubwa ya kuona kinachojificha ndani, na hivyo ataweza kuwasaidia wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika. Kwa hiyo wote mnaombwa kuweza kufika katika mikutano hiyo ambayo ataifanya ili uweze kupata uponyaji zaidi sana kwa wale ambao wako jiji la Bukavu na wale ambao watakuwa pia watapatikana Kamanyola. Karibu sana.